Jesus Christ.
Ni Yesu Kristo.
He said, without him,
Amesema pasipo yeye hamwezi kufanya lolote.
you can do nothing. You have a problem in your marriage.
Kwa hiyo una matatizo kwenye ndoa, una matatizo kwenye maisha yako ya kifedha, una matatizo kwenye afya yako.
You have a problem in your financial life. You have a problem in your health. Maybe the doctors told you that your disease,
Madaktari wamekwambia kwamba ugonjwa wako, yani kulingana na dawa matibabu, yani hautibiki, yani hakuna tiba, yani kulingana na dawa.
according to the medicine, it is incurable. There is no cure according to the medicine. But now you are bringing it to Jesus Christ.
Lakini sasa hivi unaleta ugonjwa wako kwa Bwana Yesu.
He said, with me everything is possible.
Amesema kwake yeye kila kitu kinawezekana.
So don't expect that we, the pastors, are going to do for you.
Kwa hiyo usije ukatarajia yeye, sisi wachungaji tunaweza tukafanya kitu kwako. Ni Yesu Kristo.
Jesus Christ. And you came here because of him.
Kwa hiyo umekuja kwa ajili ya Yesu.
Amina. And if you direct your faith to his name,
Na kama ukielekeza imani yako katika jina la Yesu,
so today you are going to experiment his power in your life.
kwa hiyo leo utaenda kuiona nguvu yake maishani mwako.
If all of you close your eyes, you who are in front, close your eyes.
Wote fungeni macho. Na nyinyi mliokuwa hapa mbele fungeni macho.
Let us pray for you and ask God to help you according to your needs.
Twende tuwaombee. Na tumuombe Mungu akusaidie kulingana na mahitaji yako.
Close your eyes.
Fungeni macho.
My Father and my Lord, I don't know what are the needs of the people that came forward, that was invited by the family to come to your house today. They were told by the family that brought them that they are going to come today and that you are going to do a miracle in their lives. That if nothing happened to them, that they don't need to come back here. It's not, my God, that we just want them to become a member. No. We just want to show to them your power, that you can transform and change their lives. Some of them are sick and tired. They have knocked in so many doors. They went to many people, to many places, believing that their lives would change. But until now, their lives are the same. Some of them are unemployed. Some of them are sick. Some of them have problems in the family that they don't see an end on it. Some of them even think to commit suicide because they cannot bear their problems anymore. Oh my God, we know that all that is going on in these people's lives, all that is happening to them, behind this problem, there are evil spirits that are blocking their ways, not letting them to get a job, that are causing problem in the marriage, that are making husband and wife to fight about they are about to get divorced because the devil comes to destroy the family. These people have a disease, and every time they go to the doctors, the doctors makes all the tests, but everything becomes all right. They are not a physical problem, they are spiritual problem. So I ask you right now to manifest your power from the top of the head to the soles of the feet, and wherever there is an evil spirit working in their lives, that it may come out right now in the name of the Lord Jesus Christ. Oh my God, send your fire right now to destroy the spirit of hell that are behind this problem, that are inside the house, that are in the body, that are in the lives, that are in the ways. In the name of Jesus, whatever spirit, whatever problem, whatever disease, you are being burned right now in the name of Jesus.
Ndiyo tunakemea sasa hivi maroho yote machafu ambayo yanatesa maisha ya watu hawa. Tunakuamuru matatizo ya kifedha, tunakuamuru matatizo ya familia, roho za ugomvi, roho za talaka. Wewe ambao unasumbua familia hii, unatesa maisha yao, unatesa afya zao, katika jina la Yesu Kristo. Wewe ambao unataka kuwaua, wewe ambaye unataka kuua uchumi wake, unataka kuua maisha yake ya kifedha, ondoka sasa hivi. Laana zote, roho zote za kuzimu, unaondoka sasa hivi, kwa sababu watu hawa wamekuchoka, watu hawa wamekuchoka.
Unaondoka katika maisha yao, unaachilia njia zao. Umekaa kwenye familia, umekaa kwenye ndoa, mume na mke wanagombana, watoto na wazazi wao wanagombana. Ondoka sasa hivi, achilia maisha yao. Roho hizi za laana, wewe uovu, roho za kukosa kazi. Pengine mtu huyu hapo alipo hana kazi, biashara zake haziendi, watu wamemdhulumu, anasumbuliwa na madeni. Roho ya madeni ambayo inaandama maisha yao, tunakuamuru sasa hivi, ndio, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, achia maisha ya watu hawa, achilia maisha yao. Roho za mauti, roho za huzuni, roho zote za giza, utoweka sasa hivi. Wewe ambao unawasumbua, wanafeli shuleni, kila wanaposoma wanashindwa kuelewa. Kwa hawa ambao ni wanafunzi, achilia maisha yao, achilia mwili wake sasa hivi. Roho ya presha, roho ya kisukari, roho za ukimwi, mapepo yote machafu, ondoka sasa hivi. Pengine mtu huyo anasumbuliwa na ndoto mbaya, kwa jina la Yesu Kristo, achilia maisha yake, ndio, achilia maisha yake sasa hivi, achilia maisha yake, ondoka, ondoka katika jina la Yesu. Wewe ambao unataka kumuua, wewe ambao unataka kumuua, weka mikono juu ya kichwa chako, sema Bwana Yesu. Weka mikono juu ya kichwa chako, twende, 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 twende. Sema Bwana Yesu, ninakemea matatizo yote. Sema wewe shetani, kuanzia leo unaachia maisha yangu. Sema toka. Ondoa mikono, sema toka shetani, toka matatizo na usirudi tena. Inua mikono yako sasa, inua mikono yako katika jina la Yesu.
My Lord, your people, they are lifting up their hands to you. Because when they stretch out their hands to their family, their friends, they are not there to help them. They say they cannot help them. So they are lifting up their hands to you because they know that you will not deny a help for them. They have problems. They came with their problems here before you. You said, come to me, all you who are weary and burdened. That is the condition they came today. And I will give you rest. So my God, listen from them right now what their problems are. And they are coming to you because you said, without me, you can do nothing. But you also said that with you, everything is possible. So you who are here in front, if there is a possibility for you to touch on the altar,
Wewe ambaye uko madhabahuni hapo, kama inawezekana gusa madhabahu.
If their assistant, help the people to touch on the altar.
Gusa madhabahu hapo. Wengine wazunguke na upande huu huko na kule.
All of you to touch on the altar.
Wote mguse madhabahu.
And now you are going to say to God, my God, you said without you I can do nothing.
Na sasa utamwambia Mungu, umesema pasipo wewe siwezi kufanya chochote.
But now I am connected with you.
Lakini sasa hivi nimeunganika na wewe.
And you are going to tell God about your problem.
Na utamwambia Mungu matatizo yako.
You need his help.
Unahitaji msaada wake.
Speak with God right now.
Ongea na Mungu sasa.
You there in the back, you can talk to God as well.
Kwa hiyo kanisa zima wote fanyeni maombi, na wewe huko sasa.
All of you, go ahead.
Wote fanyeni maombi yenu sasa hivi. Mwambie Mungu maisha yako.